First one. Italeta ngori. Aya, so someone related to me. Sitaki ku point specifically. Someone related to me anaenda majuu. Nakwambia walihire tractor.
Tractor. Kwenda majuu.
Sikumpeleka airport.
Tractor.
Si ndio? Hakukuwa na magari, hii tractor ilikuwa. Wewe unacheza nini wewe?
When was that?
Nikiestimate maybe ma 1960s, 1970s huko.
Oh, I thought it's recent.
Nimeshtuka niko like
Niko kwani?
ulikuwa usha judge.
Mimi nilikuwa nisha judge honestly.
Ilikuwa mkutano wa dharura wewe. Mpaka county commissioner alienda kumpeleka. Alikuwa wa kwanza. Wakampeleka airport. Maombi before waende. Bro, kulikuwa na kwaya na haikuwa yao pekee. Ni watu kama watano hivi. Ilikuwa kitu ya maajabu. Ndege. Unacheza nini? Kulikuwa na mkutano wa dharura. Haya, long story short, this guy akaenda. Akafika US of A. Mwaka ya kwanza, ya pili, ya tatu wakakula ngori kiasi. No, for like a year and two wakakula ngori.
Uko majuu sasa.
From the third year
Chop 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 chop.
pesa we pesa ilikuwa inanuka huku. Guess Kenyan shilling to US dollar hiyo time ilikuwa how much?
Sijui.
$7, 7 bob. $1 US dollar was equivalent to 7 bob ya Kenya.
7 shilling.
Bro, shilingi ya Kenya ilikuwa na value 7 bob. Sawa?
Okay.
Vitu Kenya hiyo time ni cheap as fuck. Yaani kijiji yote ilikuwa inabaiwa unga just because you can. Unga ilikuwa 30 cents. So kuna pesa ametumia. Kijiji ya kutoka kule mpaka kule ibaiwe. So when the third fourth year happened, pesa ikaacha kukuja. Ikago missing. This is in the 1970s. The next time huu msee anaonekana early 2000s, 2010s hapo. Sawa? So it had become so bad, someone from here tu alikuwa like, hey yo, nimepatana na huyu mtu wenyu, by the way mrudisheni home, atakufa sasa. Wako rada. Sitaki kusema mengi lakini
Kwani alikuwa anakaa hivi?
nyinyi mtafutieni. Si unasikia yote yote msee hajaonekana. Nitakuonyesha huyo msee de moja. Wako rada. Wanachukua msee. Hata apparently hata venye alichukuliwa akapelekwa airport, this guy had no idea ako kwa airport. Ni it add up at the end. So huyu msee sasa eventually yeye ndio alikuwa anapeana hii story. Anashindwa akishangaa. Niliacha kaa nimelala kwa chini. Kwani niko kwa ambulance. Anasema. Anaamka anashangaa. Hii ambulance bado haijafika. So anasimama anajaribu kuuliza uliza, anaambiwa kaa chini. Anafika. So ndio anagundua niko kwa ndege. Bado haija click, analetwa wapi?
Nyumbani.
Kenya. Alienda hivi kutoka tu. Yakifikiria maybe alikuwa LA, amepelekwa maybe Arizona. Alitoka akapigwa tu na jua. Pa! Alisikia tu. Aliona tu sura nyeusi tu hapo. Hey, hey, hey.
The fuck?
Sawa? Alirudishwa home. The reason alirudishwa home ni alienda akakuwa drug addict vibaya sana huko hivyo. So the reason nawaambia alijulikana home for only 3 years ni after the third year akakuwa drug addict. Akaanza cocaine.
Mashida.